Naam, mtazamaji, ndo vidokezo, taarifa zaidi zipo na nitakuwa na kujuza katika muda usiokuwa mrefu, na vilevile ikitimu mwendo wa saa 1:30 nitakuwa na mgeni ndani ya studio tukizungumzia masuala ya upanzi wa miti nchini. Hivyo basi endelea kukaa kitako, na vilevile tutakuwa tunakujuza mengi tu kuhusiana na ufichuzi wa mauaji tata ya Rita Waeni. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara anafahamika kama Roda Nyamai. Moja kwa moja ni kwamba huku shule zikitazamiwa kufunguliwa siku ya Jumatatu, baadhi ya wazazi wametoa hisia zao wakihofia usalama wa watoto wao, haswa wakati baadhi ya shule hizi zikiwa katika hali mbaya. Isitoshe, waasiriwa wa mafuriko walio katika shule hizi wamelilia serikali kuwapa mpango kamili na msaada ili kuondoka katika maeneo hayo. Sheila Chelangat na taarifa kamili.
Siku ya kurejelea masomo kwa wanafunzi inakaribia kwa haraka. Hata hivyo, katika shule ya msingi ya Nyamanyinga iliyoko mpakani mwa Homa Bay na Kisumu, huenda masomo yakatatizika. Njia ya kuelekea shuleni humu hakupitiki. Hii ndo taswira kamili. Madarasa yamejaa maji.
With the water levels, me, it's almost reaching next to my hip, and I'm just imagining a 4-5-year-old pupil.
Hali ni sawia hapa jijini Nairobi, athari za mafuriko zikiwa wazi. Kuta zimeharibika na maji, madarasa yamejaa matope, vyoo vimeharibiwa na hata sehemu za kuchezea.
Vitabu zilienda na maji, uniform ilienda na maji, viatu zilienda na maji. Hapa kuna viatu zenye zimeletwa, hakuna kazi mtu anaenda uko hapa. Shule zinafunguliwa, tunaanzia wapi?
Shuleni hapa jitihada zinaendelea kuokoa kilichosalia. Operesheni ya usafi imeanza. Ndani ya shule hii ambayo sasa inahudumu kama makazi ya muda kwa waathiriwa wa mafuriko, wamepewa uthibitisho. Jumamosi ni siku yao ya mwisho hapa.
Sasa ndivyo tunauliza, tutaenda wapi? Hatujapatiwa hizo pesa za kuhama. Sisi wenyewe hatuna vitu hapa ndani.
Kuna wale walipata, lakini sisi hatukupata. Hata hao wako hapa wote hao nawajua hawakupata hizo pesa. Hakuna mtu alipata. Na kama tunadanganya Mungu si atuone.
Kwa sasa wanangojea wakitarajia ifikiapo Jumapili watakuwa wamepokea msaada na kuondoka mahala hapa.
Yeso ingi wakienda ama kama ni ngumu atupatie hapo State House basi tudoze juu si hatujakataa.
Taswira ya jinsi hali ilivyo katika baadhi ya shule zilizoathirika na mafuriko na kwa waathiriwa ambao wanapaita hapa nyumbani. Hatua ya ufunguzi wa shule siku ya Jumatatu ni wa kighafla na wanaitaka serikali kuwapa suluhu la kudumu. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47, eneo la Mathare, Nairobi.